Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Hujambo mtazamaji popote unapotutazama na karibu sana kwenye kipindi cha Hubbul Halal, kipindi kinachokujia kila siku za Jumanne na Ijumaa ifikapo 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mimi ni Rashid Salum Mohamed, kwa moyo mkunjufu nakwambia karibu sana na tuwe na muda mwingine wa kuweza kustafidi. Lakini niko naye somo mtoto Atia binti Ali, yeye ndio tuko naye hapa kwa ajili ya kuweza kuyazungumzia mambo mbalimbali na kwa mtiririko na mpangilio mzuri sanjari, bila kusahau amekuwa akitudokeza dokeza mtaalamu wa kutengeneza chai zenye kutibu makando kando. Nikizungumza makando kando umeshanielewa, nikimaanisha wale ambao hawafurahii tendo la ndoa, lakini wale ambao hawapigi stata, gari zao hazipigi stata mpaka zikae kwenye mteremko mkali hivi, na pamoja na mteremko lakini zisukumwe sukumwe. Alhamdulillah, ni mtabibu pia, mtu wa asli akitumia viungo mbalimbali mujarabu kutoka hapa Zanzibar, na wale ambao damu zao zimelalalala zinashituliwa shituliwa, alhamdulillah. Ni neema ambayo tuko nayo hapa kupitia Al Fatah TV Online. Na leo amekuja na kitu tunu zaidi. Tutazungumzia lugha tano. Lugha tano za mapenzi. Ndivyo?
Sahihi kabisa.
Lugha tano za mapenzi. Leo sitaki nizungumze mengi kwa sababu mimi mwenyewe nina shauku nizijue lugha tano hizi ili zinisaidie katika shughuli zangu.
Kwa kweli na wewe ujijue upo kwenye kundi gani.
Naam, naam. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza wanawake na wanaume leo wajue kwamba hii mada
Naam.
sio ya kuichukulia juu juu, kwa sababu ndo msingi mzima wa ndoa.
Naam.
Wanaume wapo kwenye makundi matano na wanawake wapo kwenye makundi matano.
Naam.
Katika makundi haya tutakavyoyadadavua, itakusaidia wewe mke kujua una mume wa aina gani, ili uache kujilinganishia mumeo na mume wa shogako. Maanake mume wa shogako si mumeo. Ili uache kufananisha watu unavyowaona na maisha halisi wanayoishi ndani. Katika lugha hizi tano, lugha ya kwanza ni act of service. Mume ulionaye anapenda kuhudumiwa. Amerudi, umempokea, umemvua viatu, umemtunzia nguo zake, umempikia chakula, umemkanda, sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Ni ile huduma unayompa, anaiappreciate vile inavyotakiwa, au ukimpa hii huduma mapokezi yake yakoje kwako?
Yaani katika hizi aina, ukishakujua aina mume wangu ni ipi hachomoi, hiyo ndo silaha yako. Kwa hiyo kwenye kategori ya kwanza ni hii ya huduma, which is wanaume wote wanayo. Halafu hizo nyingine tutaangalia nayo au hana, kwa sababu wanaume wote wanapenda kuhudumiwa, ndio maana wameoa.
Naam. Naam.
Jambo la pili au lugha ya aina ya pili ni words of affirmation. Maanake wewe ukitaka kufanya mawasilisho ya jambo lako unatumia maneno. Kwa mfano, kuna wanawake wakiwahitaji waume zao hawawezi kuzungumza,
Naam.
atatandika, atafukiza, atafanya nini. So kila mwanamume ataelewa kama mke wangu akifukiza natakiwa nibakie ndani. Wengine wanataka uambie kwa maneno, mume wangu ninakuhitaji, nimekumisi.
Ni kweli.
Yaani uwasilishe na maneno. Ndio maana kwenye darasa zangu mimi nina kitu kinaitwa paper note. Kama huwezi kusema, andika chochote unachotaka kumwambia mumeo, kiandike.
Na vizuri kuwa simu zipo.
Uzuri kwa masimu zipo, lakini sasa inakufanya ujisikie vizuri. Umerudi nyumbani umekuta umetandikiwa vizuri, alafu kuna kajikaratasi pale anakukumbusha za utoto zile za kutupiana karatasi, kangu kaniandikia nini leo? Kwa hiyo unakuta ulichoandikiwa pale.
Mm.
Sasa kwenye kuzungumza kwako au kuandika ndo kuna bamba hiyo, aina ya pili. Lakini aina ya tatu, quality time. Je, huyu mume ulionaye anapenda kuspend time na wewe? Ukimpa muda wako anautendea haki? Sio ukimwambia leo niko off na yeye asubuhi anatoka. Lakini unaandaa vipi mazingira ya ile quality time yenu? Sio wewe chumbani kuna quality time, nje watoto wanapigania remote. Ukitaka quality time manake uchukue watoto wako upeleke kwa bibi yao, uipate ile quality time, unaiunganisha na ile act of service. Kaingia kakuta maua, kaingia chooni kakuta maji ya sumini, chakula mezani kimeandaliwa na vikopakopa. Yani unamtengenezea quality time nzuri kabisa, anajijua sasa kweli mimi leo nakumbuka usiku wa kwanza wa harusi.
Mm. Naam.
Sasa hapa ndo utajua mume wangu anapenda yepi katika haya matatu, na kila moja nitakuja kuifafanua vipi aifanye.
Naam.
Jambo la nne, gift. Unatoa zawadi au wewe kazi yako kupokea tu? Lazima tuambizane ukweli.
Mm.
Je, mume wako ni mtu ambaye anapenda kupewa zawadi? Pengine mume huyo hujawahi kumpa zawadi hata siku moja. Siku unayompa zawadi yeye mwenyewe kwanza anaenda kuandika kwenye diary. Leo nimepewa zawadi, pengine ndogo tu, lakini je, nikimpa zawadi mara kwa mara najenga upendo kwake. Unamtengeneza mwanamume kwamba azoee kupewa zawadi, asije akapata mtu huko nje akawa anampa zawadi, kumbe ndo maradhi yake. Kama sisi maradhi yetu tunapenda tu kusifiwa, tukipata tusifia tunasema nataka tunawaume nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo ni hiyo, unatoa zawadi au kazi yako kupokea tu wewe? Lakini ya tano ambayo ndo kubwa kuliko, physical touch.
Naam.
Ukiwa na mumeo faragha, unaanzisha mapambano au unasubiri wewe tu? Je, unaandaa muda wa kumkanda mwili mumeo? Je, ukiwa naye unazungumza tu kwa maneno, huzungumzi na vitendo, humgusi, humpapasi, humchezei nywele? Yani ni vitu ambavyo wewe huvifanyi kwake kwenye mwili wake. Upo tu unasubiri siku imefika, mume wako akuhitaji, kacheza na wewe basi, humchezei sehemu yoyote. Sasa ukishajua kwamba mimi mume wangu akija nikimgusa tu kichwa kasha relax, sio utakuwa umenielewa. Hizi njia zote hizi zinawarudia wanaume kwetu sisi. Ukisha kuzisikiliza unazigeuza sasa. Je, huyu mwanamke anapenda kitu gani katika hivi vitano? Ukishakujua anapenda kitu gani katika hivi vitano, itakusaidia wewe kuwa ndo silaha yako, ili mmegombana, unajua mimi mume wangu nyamnyama achomoe. Unarudi rule number 1, unamwandalia chakula, unamwekea mazingira vizuri. Unajua mimi mume wangu tukigombana hawezi kumaliza kesi mimi na yeye mpaka tuzungumze. Kwa hiyo madhali mpaka mzungumze, mahakama yenu iwe hiyo moja. Sio leo kwenye simu, mara leo kazini, mara leo nyumbani, hamushi vikao. Sehemu yenu ya kusuluhisha matatizo yenu iwe hii Moja, kama ni juu ya kitanda ni juu ya kitanda. Kama kwenye chumba chenu mna nafasi, mna kona yenu special, mkikaa hapo kwenye mahakama nyote mna kila mmoja anasema maneno yake. Kama ni kwenye kupeana zawadi, ukiinua tu kisaa, I'm sorry mume wangu kashamaliza shughuli, ujue maana yake itakusaidia hiyo. Na wanawake wengi ambao wanalalamika kwenye ndoa ni kwa sababu hawajui waume zao walonao wanapenda aina gani katika lugha hizi. Mtu atalalamika, mi naona feedback tu huko kwa somo, wanaume wanawatunza wake zao, mie mbona mume wangu hajawahi kunitunza? Pengine mumeo si mtoaji zawadi, lakini anatoa huduma sawa sawa, hakukopi. Ukitaka raundi mbili mbili, ukitaka tatu tatu, unavyotaka anataka.
Naam. Naam.
Utamlazimisha akupe pesa na uwezo alompa Mungu ndo anao? Hawezi kujikalifisha.
Naam.
Atatoa kile alicho, maana mtu hutoa alichonacho. Sasa yeye alichonacho ndo hicho anachokupa. Au utataka mume akusifie zaidi, manake unataka unaweza ukasema hivi mambo ya kwenye filamu. Yaani unataka vile unavyoona kwenye filamu na yeye ndo anakuambia hivyo hivyo.
Awe vile.
Hawezi, yule ni mume wako wewe, alafu yule ana act. Sasa wewe usitoe mambo ya kuigiza ukaleta kwenye uhalisia huko. Pengine mtu akishakujitoa akakwambia asante mke wangu, ina maana kubwa kuliko akianza kukudadavulia moja moja. Pengine hata hutojifeel special. Lakini akikwambia ile asante mke wangu, nimependa kila kitu, ikawa kubwa na ikawa ina raha, kila ukikaa unaifikiria, jana mume wangu nilimkanda miguu tu kaniambia asante, ngoja leo nimfanyie hichi. Inakupa moyo. Sasa mwanamume akishajua kwamba mke wangu mimi anapenda word of affirmation, labda nimsifie au nifanyie hivi, tumia hiyo njia, tumia. Na uzuri kwamba sisi unavotoa, maana unachotupa sisi tuna kidabu.
Naam.
Ukitupa upendo tuna udabu, ukitupa chuki tuna idabu. Yaani hiyo ndo raha ya mwanamke, unachompa yeye ana kidabu. Sasa ukiwa unajua tu kwamba mimi huyu mke wangu nicheze naye hivi, zawadi, viji maua, viji nini, fanya hivyo, toa huduma hizo. Au unahisi kwamba mimi mke wangu simgusi inavyotakiwa, ndio maana makasiriko hayaishi humu ndani, cheza naye mpaka ujue sehemu zake za hisia ni zipi, cheza nazo hizo, halafu uone kama atakuwa na makasiriko kama mwanzo. Yote ni kwa sababu sisi hatuchukui time ya kuwajua wenza wetu, tunaingia tumekuwa blinded na mapenzi, tunafanya vitu juu juu, hatuwasomi. Na ndio maana tuna hichi kipindi cha Hubbul Halal ili tukumbushane kwamba hata kama upo kwenye ndoa miaka 10, miaka 20, unajua mimi kuna vitu nilikuwa nakosea, hebu nianze kuvibadilisha sasa hivi system yangu ya maisha.
Naam.
Na naweza nikatoa mifano, kuna watu ambao wanahisi wapo kwenye ndoa muda mrefu, labda wamemaliza mwendo. Hawajamaliza mwendo. Yaani katika kitu ambacho hakizeeki ni ndoa.
Naam.
Na ukitaka kujua hakizeeki, si umeoa wewe sasa hivi pengine una miaka 20 wewe, kaoe leo.
Naam.
Kaongeze mke leo. Yaani yule mwanamke ataona wewe ndo kwanza umenioa leo, halafu unaenda kuniongezea mke. Yaani mapenzi yake kwako yatakuja upya. Na ule uchungu ndio utajua kwamba ndoa haizeeki. Sasa ili tusiizeeshe, manake tuifanye iwe active day by day. Tuimwagilie maji. Ukishakujua tu mi lugha ya mume wangu ni hii, cheza nayo. Na wanawake ni wahusie tu, kama mume wako anapenda lugha namba moja anaipenda ya huduma, usiwe mvivu. Kwenye miti hakuna wajenzi. Mwanamme anaweza akawa anapenda huduma, lakini mke kukicha yuko darajani, hajui nyumba yake imekuwa safi, hajui vyombo vyake vimeoshwa, hajui nguo za mumewe zimefuliwa, yani yeye ZANZIBAR nzurure. Halafu mwanamke huyu atalalamika mwanamume anarudi, anachelewa kurudi nyumbani. Patakuwa sasa vitu kama hivi ukiwa unajiassess wewe mwenyewe, sasa wacha nifanye kazi. Lakini kama umepata mwanamume ambaye yeye anapenda physical touch, mtengenezee mazingira ya kuwa huru na mwili wako. Kuwa msafi, tumia vitu vya kunukia kama ni cream za oud ama lotion au perfume, vyovyote, manake itakufanya umuattract yule mumeo ili awe huru na wewe. Usimwambie mumeo kama mimi ninapenda kuguswa guswa, humwekei mazingira ya kugusa gusa. Akikukaribia anaona mtume, Nitatapika sasa hivi. Sasa mwekee mazingira kwamba ajifeel muda wote anataka kuwa na wewe. Tengeneza unique smell yako ambayo akisikia popote anajua hii ya mke wangu. So unatuchanganyia changanyia tu makurusumu manini sijui hatufahamu. Sasa wewe mwanamke ni jukumu lako kucheza kwenye nafasi yako. Kama mwanamume anapenda kula, pika chakula chake wewe mwenyewe. Kama anapenda zawadi, mnunulie zawadi randomly, usisubiri birthday, usisubiri anniversary, mnunulie zawadi awe anazoea. Siku moja moja msurprise. Huwezi kusema andika. Karatasi na peni mbona zimejaa? Huwezi kumwandikia message unaona haya, andika. Mmoja alimwandikia mume, kaandika karatasi nitafute mpaka unione. Nitafute mpaka unione, kaandika karatasi. Bwana kaangalia nyumba nzima chini ya mifunguzi kamtoka kwa kabati. Siku moja moja cheza na mumeo. Sasa wewe upo tu ukilala ukiamka ukilala hutengenezi memories zile ambazo mtu akikaa peke yake anacheka peke yake, nimeoa mke nimeoa chizi.
No.
Lakini vipi anajua vile ukifa vile ndo vitu atavimisi. Hata mfano ataoa, ni mke wangu fulani. Hiyo ndo inayotakiwa kwamba mtu hata kama ataoa au atafanya kitu anakumbuka tu mke wangu hivi. Maana kuna vitu unamtengenezea vile vinaganda kwenye akili yake havitoki. Ndo ukisikia kodi zenyewe ndo hizo. Yaani unafanya vitu moyo wako uko safi, unafanya kwa sababu unampenda mumeo, unafanya kwa sababu unaipenda ndoa yako, ndo matokeo utayaona. Sio unafanya basi tu mradi tunafanya, hauwezi kupata matokeo ya aina hivyo. Kwa hiyo sisi wanawake tuna nafasi kubwa sana ya kutengeneza hizi ndoa kwenye mikono yetu, wala bila yani kupigishani kelele na mtu. Mambo yako fanya taratibu, mwanamke hatumii silaha zake zote, unatoa za akiba. Kwa hiyo hiyo ndo naweza tukawapa kwa leo bonus.
Bila shaka mtazamaji umestafidi sana. Lugha tano hizi hazikuwa na ufafanuzi kwangu. Kwa kweli nimeachia mtaalamu somo mtoto atabahar katika ya mambo matano. Kwa kweli zimekuwa ni lugha tano ambazo zimekuwa ni tamu na tunu na zenye kuishi katika maisha yetu. Tafadhali angalia upande huu na huu, wewe uko wapi, ili sasa tuweze kuishi katika hizi lugha tano, kila mmoja azitekeleze kwa mwenzake baada ya kujua nini mwenzako anapenda. Lakini kwa kweli Mungu akupe kheri, umekuwa ukigusia vitu ambavyo vinaishi katika maisha yetu, na hapa ndio napata ule uhalisia wa somo mtoto. Mungu akupe kheri, awabariki waliokuzaa, tuendelee kufaidika.
Amin. Amin.
Mtazamaji, mimi sina la ziada, nikushukuru sana. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Nishukuru sana aliyenivisha kilemba hiki. Waweza sema kwa leo nakwenda kushika mkono au nimetoka katika falme za Kiarabu nimeshiba tende, bali ni mambo mazuri ambayo yanapatikana hapa Alfatah TV Online, tukipambwa kama hivi na kuandaliwa, basi na Mwenyezi Mungu amlipe pia mpambaji na aliyekifunga kilemba hiki, Mungu ambariki. Ila liqa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.